Mambo vipi?
Yo, yo, my nigga, what's up?
Yeah, kawa mission Ruge.
I say fresh kabisa. I say good. Yeah, Konde Gang, Bakhresa.
Au sio?
Yeah, my nigga.
Yes, tuanzie hapo hapo kwenye Bakhresa. Why Bakhresa?
Bakhresa kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana na ni jina ambalo sometimes nina nalo kwa sababu mimi ni mpambanaji kama Bakhresa. Yeah, kwa hiyo ndo maana kama hujiita Young Bakhresa.
Young Bakhresa.
Young Bakhresa.
Pale Konde Music Worldwide ulianza lini kuwa shabiki? Na hapo before ulionekana kama shabiki, lakini sasa hivi wewe ni mwanafamilia wa Konde Music Worldwide. Labda una muda gani?
Konde Gang mimi since 2017 niseme, kwa sababu baada ya kuwa nimemjua Harmonize, kwa sababu ukizungumzia Konde Gang unamzungumzia Harmonize. So Harmonize mimi nimeanza kuwa shabiki yake rasmi niseme 2017. Baadhi ya ngoma ziweza kuniinspire zaidi. Like I think nadhani niambie iliweza kunisukuma zaidi katika game la Harmonize na baadhi ya ngoma zingine nyingi nyingi. So naweza nikasema since 2017 ndo nilikuwa rasmi sasa kwamba fan wa Konde Boy Bakhresa. Yeah.
Na ni lini ulijitoa kwenye list ya kuwa fan au shabiki wa Konde Music Worldwide na kuwa mwanafamilia kabisa wa Konde Music?
Ni upambanaji kwa sababu nakumbuka mimi sisi tumekuwa mashabiki mpaka hapa kuanzia hapa mpaka hapa 2020, 21, ila kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaendelea kusupport kwa moyo, kujitolea vitu vingi sana kusupport Hamo mpaka ikafika sehemu sasa, wewe tayari ni familia. Wewe ni familia, kuna vitu vingine ambavyo huwezi kufanya kishabiki, vitafanyika kifamilia. So naweza nikasema ni kutrust tu kwenye process kwamba kila kitu kinawezekana. Mpaka leo tunavyozungumza tayari ni familia. Hakuna ambaye atazungumzia Konde Gang au ambaye ataijua Konde Gang kiundani asimjue Ruge, utakuwa ni uongo kwa sasa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema thanks God for everything and mashabiki pia ambao wameweza kusupport mpaka hapa tulipofika leo. Umoja wetu Konde Gang ndio umetufanya mpaka leo tumekuwa familia na tunaendelea ku deserve vitu vingi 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 na zaidi. Yeah.
Labda kwa Harmonize ni kipi ambacho unajivunia sana?
Harmonize najivunia sana kitu kikubwa kwa Hamo, kwa uvumilivu wake na pia anavyoendelea kupambana katika game. So naweza nikasema kitu ambacho najivunia zaidi ni jinsi alivyo humble kwa watu wake, kwa jinsi ambavyo anatambua mchango wa mashabiki katika game. So ndo kitu ambacho najivunia sana kutoka kwake. Yani respect jamii ambayo inamsupport. Yeah.
Hivi inakusound vipi pale unapomsikia Mr. Pimbi, H Baba, Baba Levo, OK Mwijaku wanamuongelea vibaya Harmonize?
Of course kwa namna moja au nyingine waga inaniuma sana kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa sana sasa hivi Afrika, ila pia ni msanii mkubwa ambaye anapigwa sana vita hapa Tanzania nyumbani, ambavyo mtu anakuwa anategemea kwamba labda hapa Tanzania ndio ungekuwa inamsupport zaidi, anaweza kufika pale ambako wapo watu wengine katika game la Afrika. Ukizungumzia wasanii wa West Africa like Nigeria, akina Burna Boy Glam. So kwa hiyo mimi machawa wakina Pimbi, sijui Baba Levo, Mwijaku, wanapokuwa wanamzungumzia vibaya msanii wetu kila siku, mimi waga inaniumiza sana, kwa sababu nadhani sio wakati tena wa vita kimziki, ni wakati ambao ni wa kusapotiana ili tuweze kufika sehemu. Lakini I think kwamba sisi tushakuwa ni wakubwa. Hata akizungumza Baba Levo, akizungumza Mwijaku, akazungumza sijui Pimbi, sisi haitusumbui kwa sababu tayari digital platform zetu zinalani, zinakimbia. Tunafanya vizuri kila siku, tunaingia kwenye majarida kibao, so tunajivunia hilo. Kwa hiyo hao hapa wanavyozidi kuongea, sisi wanatuongezea, yani wanatuongezea motisha ya kuendelea kupambana zaidi. Yeah bro.
Tukiongelea issue ya Harmonize, sawa? Tuongelee kwanza huko huko. Ulidai kuwa Harmonize ni mtu ambaye yani kwako wewe hana ubaya wowote ule, au sio?
Yeah, of course. Harmonize ni mtu ambaye mimi kwangu vipo vitu ambavyo sometimes huwa vina disappoint me, sometimes why Bakhresa afanye hivi, afanye hivi. Lakini tukirudi kwenye binadamu, hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect. So waga sisi tunapenda kuamini kwenye, yani hatuamini kwenye kukosea sana. Yani tunaamini mtu hapa bwana pameteleza, lakini hapa kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni mtu ambaye ni worldwide bro.
Yeah, worldwide.
Harmonize ni msanii ambaye anatembea na rais, anatembea na nani. Kwa hiyo hata wewe ukipata hata ile chance ile kidogo tu ya kuweza kuwa, yani kuwa katika maisha yake, kwamba unaweza ukampigia simu bwana, bwana 1 2 3, labda hapa naongea na nani, labda Ruge, Ruge Bakhresa, sawa sawa, man good, yeah. Yani ile tayari ishakuwa respect. So.
So kiubinadamu anayo mapungufu yake, lakini kiubinadamu pia Konde ni mtu ambaye ni wa kumpa respect sana. Yeah.
Na kama inavyosikika huko mtaa, wana wengi wanadai kuwa Harmonize ni msanii ambaye ana wivu sana na wasanii wake ambao wapo under record label ya Konde Music Worldwide. Labda jambo kama hili lina ukweli ndani yake?
So sahi Harmonize ana wivu na msanii yoyote pale Konde Music.
Okay. Yeah.
Unavyozungumza Konde Music sasa hivi tuko na wasanii watatu.
Yes.
Na zilikuwepo rumors sana za kusema kwamba Anjella anaondoka. Lakini it means hata kama akiondoka, lakini bado tunaamini kwamba Konde Gang label ni Konde Gang ambayo bado ni expensive label. So ukizungumza kwamba Harmonize ni msanii ambaye ana labda ana chuki na msanii au labda hataki kuona msanii mwenzake kwenye label anafika sehemu, ni uongo. Kwa sababu like budget nzima ya videos, kushoot kila kitu lazima atoe, kwa sababu yeye ndo president wa label. So zipo, huwezi kujua kwa sababu sote ni binadamu, kwa sababu unajua bwana Mwafrika huwaga ni ngumu kutaka kuona mwenzake anaweza kugain.
Yeah.
Yani kwamba maana anapiga hatua fulani. Iko lazima mtu aendelee kusupport, lakini wewe usipige hatua. Ubaki pale pale ulipo. Ndio maana akaimba ule wimbo wa Leave Me Alone, kwamba ndugu anaweza kawa na kusupport, lakini wewe ataka kila siku wewe ndio kumuomba chumvi.
Okay.
Ndio kile ambacho tulikiona kati yake yeye na lebo yake ya zamani. So hizo fununu kama zipo huwezi kujua kwa sababu ni mwanadamu. Lazima atake yeye aendelee kuwa president. Lazima aendelee kusimama yeye kama yeye. So mimi nadhani Amo ni mtu ambaye yuko peace sana na wasanii wake. Yuko peace sana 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 sana. Penzi la Kajala na Harmonize, huwezi kusema kama labda Kajala analiforce liende. Penzi linaenda lenyewe. Kwa sababu kufuatana na msanii mwenyewe pia ni mkubwa. Kwa hiyo la Odemba na Ibraah, uongo mbaya, alikutrend sana. Kwanza hata mimi mwenyewe sikuweza kuwa shabiki wa ile cup. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye na page nyingi sana za udaku hapa Bongo ni marafiki zangu. Wakina Official Mtani, Bobby Mastori, wakina Chiku, wakina Jema Udaku. Kwa hiyo sikuona wakiposti sana kapo ya Odemba na Ibraah. Kwa hiyo walioongea hivyo waongo.
Waongo.
Yao, waongo sana, yani walikosea sana kuongea.
Tuseme mwanamemba mmoja au mwanafamilia mmoja wa Konde Music ambaye yani unasema huyu hapa da najivunia sana kukutana na mtu kama huyu. Yupo Lasana, yupo Remy Mpya, alafu yupo Title Konde Gang. Mmoja ambao unamkubali na kufeel proud kukutana naye.
Maniga Lemi.
Remy.
Lemi ni mtu ambaye ni mwanangu sana, afu ni supporter. Ni mtu ambaye ana inspire vijana, ni mtu ambaye ana tabu na mtu. Tofauti na Taita na Lasana. Unajua sasa hivi ukizungumzia kwamba wale watu influencer Konde Gang, yani wale watu ambao wameanza kama mashabiki lakini sasa hivi ni support. Yani walianza kama mashabiki lakini sasa hivi ni familia. Na wana, yani na wana family nyuma yao. Unajua ukizungumzia Ruge, Lemi, sisi ni watu ambao tuna watu ambao wapo wanasupport Konde Gang kwa ajili yetu sisi. Yani kupitia sisi. Lakini ukizungumzia Taita sana ni watu ambao wamepata bahati ya kuwa karibu na Amo, I think, kabla yangu hata mimi. Lakini kufuatana na roho zao zilivyo wameshindwa kutengeneza fans zaidi kwa sababu ya ile roho. Unajua mimi ni mtu wa kwanza kuwapeleka vijana zaidi ya 18 Konde Village. Lakini I think angekuwa sana Taita wasingeweza, kwa sababu mtu anataka yani kila siku awe yeye tu. Lakini kuna vijana ambao wanakuwa wana support bro, wanamsupport Amo. Hawajawahi kumuona hata live. Imeishia tu kwenye video na kwenye show. Sasa mimi nilikuwa napambana ili kwamba na wao kidogo bando lao wanalounguza, wanachokifanya, one day wamuone Amo live live. Hivi Harmonize huyu hapa. Huyu hapa Amo. Yaani mtu anachanganyikiwa. Kwa mimi ndo kimenifanya mimi jina liwe kubwa zaidi kwa sababu ya kufungua roho. Kwa sababu sote ni binadamu bro. Leo tupo, kesho hatupo. Na hakuna anayejua kesho. So hawa Taita Lasana, mimi naweza nikasema watu wakiona interviews wafikie salamu kwamba walijaribu kuwa na roho ngumu sana. Kwa hiyo hata wao kama wao, ndio maana wale wakiingia sehemu hivi ni ngumu kuwajua. Lakini ile kuonekana na tembo, mtu kama Taita amepata bahati. Sio bahati tu kwamba labda ametumia pesa kuwa karibu na Konde Gang, Taita Konde Gang. Kitu ambacho mimi sikuweza kufanya. Sikutaka. Mimi nilitumia power yangu ya ushawishi mpaka kufika hapa nilipofika. Lakini Taita ametumia pesa. Lakini appreciate you so much man nigga Remy. Ni mtu ambaye amekuwa ni supporter kwa watu wengi, amekuwa ni inspired kwa sababu ni mtu ambaye ukimfuata unahitaji about ushauri nini kila kitu. Ana inspire vijana wengi. Kwa sababu mimi nimekutana na vijana wengi, sijawahi kukutana na comment ambayo inamzungumza vibaya Remy. Hiyo mimi naweza nikasema hivyo. Lakini nimekutana na comment nyingi sana ambazo Namzungumzia Taita na Rasana kwa ni watu ambao wanajisikia sana. Yani mtu hata akimDM like ni fan huko Instagram, no comment, wanapita. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mimi kuna watu ambao yani nilikuwa yani nikimjibu mtu DM anashangaa kwanza, sisi Kamrugu umenijibuje? Ila isingi unaamini kama sisi hii ni dunia ni moja tunapita, hatupendi kuwekeza chuki. Yani tunapambana tuitengeneze furaha, upendo, amani. Tuishi tu maisha mengine yaendelee. Ustaa upo, Michael Jackson hayupo bro. Hayupo bro. Maradona hawapo. Walifanya vitu vikubwa sana duniani ambavyo mpaka leo vinaandika majina. So sisi na sisi ipo siku tutalala chini. Why umtesa mwenzako? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakina sana Title waliweza kuvifanya ambavyo haviwezi kuachia majina na haviwezi kuwapa majina. Zaidi itaendelea tu Instagram kuboost account, ana followers 200,000 na lakini likes anapata 25. Ruge na followers wako 30 na kitu, lakini likes 400 100. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba love iko wapi. So bro, tunaendelea kuwekeza upendo. Remi popote pale alipo ajue kwamba Ruge Bakhresa yani na appreciate, na yeye mwenyewe anajua kama Ruge ni nani, nini, anafanya nini. So kijana ni anapambana na anaweza yeye. Sema tu bado hicho kitu huwaga nawaza sana kwamba Tembo kuna watu inabidi ajue kwamba hawa watu hawa basi tu, ila ajue tu kuna watu ambao wanajaribu kumpambania sana mtaani. Yeah bro.
Ushawahi kupenda ngoma yoyote ile kutoka upande wa pili kule tunasema WCB Wasafi?
Of course. Unajua mimi sipendi mnafiki bro. Yaani mimi unafiki sipendi katika dunia. Na ni kitu ambacho mimi huwaga napenda sana kutofautiana sana na watu wengi kwa unafiki. Bro, mimi simchukii Simba. Simchukii Zuchu, Mbosso wala nani. Mimi nasikiliza ngoma zao sana. Na kati ya ngoma mimi ambayo mimi nikikaa kila siku lazima nisikilize, Haleluya. Na kama ushanifuatilia sana, kuna mida nafikaga hivi usiku status, unashangaa naandika tu pale kwamba she makes me say hallelujah. Of course ni wimbo ambao mimi mpaka sasa hivi ni favorite. Hakuna wimbo mwingine duniani zaidi ya ule.
Lakini inakuwa inakubana sana kuposti kazi za Diamond kwenye status yako.
Siwezi kuposti.
Why?
Siwezi kuposti.
Wakati wewe sio mnafiki.
Yani unajua mimi unafiki wangu ni kwamba nikuambie kwamba labda Diamond simpendi, namchukia. Huo ndo unafiki. Ila kuhusu kuposti kazi zake mimi siwezi, kwa sababu kuna protocol bro. Protocol mimi ni Konde Gang family bro. Yaani just imagine leo hii niende Instagram niandike love you Simba Diamond Platnumz, watu watakuelewa?
Hawaelewi.
Hawezi kuelewa, watakuwa na snitch. Mimi hata leo hivi nikipiga waandishi wa habari kwamba labda niite waandishi wa habari hapo niongee about Harmonize, watu watakuja, waandishi wa habari kibao, kwa sababu wanajua Ruge kuna kitu anaenda kukiongelea, kwa sababu huyu mtu huyu ni family. Unaona bro? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikifanya huwa najifikiria. Mimi ngoma za Simba nasikiliza tena sana. Ila zaidi na zaidi ni ngoma hizi tatu. Haleluya. Na hizi ngoma nazisikiliza kwa sababu Harmonize alikuwa bado yuko kule. Haleluya, Eneka, number 1. Ni ngoma ambazo kwenye list yangu huwaga zikosi every day. Yeah. Lakini ukiachilia hizo ngoma, mimi ngoma zilizofuata zingine uongo.
Uongo.
Lakini hizo ngoma tatu bro, every day bro.
Na ni vipi ilivyosikika hapo before, sawa, kuwa Diamond aliingia mamtoni kule Marekani nini kwenda kufanya collab na Chris Brown. Hiyo ilikusound vipi? Maana nasikia iliweka pressure sana upande wa kwa uongo.
Uongo, ulikuwa uongo. Diamond afanye collab na at least hapana bado.
Na Chris Brown. Bado
Hizo levels. Ana hizo connection.
anaweza connection.
Ana.
Why?
Ana bro.
Wewe unaaminiaje?
Yule kiki ni kiki tu kama zingine. Mtu mwenye connection ya kufanya hizo collab ni Konde. Kwa sababu na mwenyewe Konde connection ataitoa wapi kwa Bana na Wizkid, kwa sababu yuko nao karibu. Atapata zile connections, lakini sio kwa Diamond.
Okay.
Kwa sababu Diamond aliwahi. Unajua katika unajua wasanii wa Afrika wanajuana. Yaani Burna Boy lazima kwamba Tanzania kuna Harmonize, kuna Diamond.
Yes.
Uliona interview ya Burna Boy Gram Marekani. Alisema Afro East yuko Konde Boy. Harmonize alizungumza hivyo. So mpaka Burna Boy ambaye sasa hivi ni Africa number 1 anakuambia kwamba Harmonize ndio number 1 East. Kwa hiyo ina maana kwamba ukishaenda Marekani ukitaja Harmonize tayari wanajua kwamba huyu ndo number 1 East. Afro East. Yeye ndo namba 1. So kwa kweli vitu ambavyo sema tu ndio hivyo kwamba inafika tu sehemu Harmonize yeye mwenyewe mimi nashangaa why asitumie chance kupitia Burna Boy Gram. Huwa nawaza sana mpaka nashangaa kwa nini?
Analaumu.
Yani Yani naoga na laumu sana. Mpaka sasa mimi akiniambia kwamba Konde Gang it is number one label. Oga sometimes nampinga. Why? Sasa na label. Mbona tuoni makolabo?
Okay.
Na kitu kuja kuniuma zaidi mimi jana nilivyoona track receipt ya album ya Made for Us.
Yes.
No collab like Burna Boy. No, yani no collab na Wizkid. Tutawatumia lini bro? Kuna kesho bro. Kesho hakuna mtu ambaye yani hakuna anayejua kesho. Leo uko karibu na Burna Boy.
Yes.
Burna Boy alimfungia vioo office. Sasa just imagine mpaka ofisi anafungiwa vioo, unaweza kuongea na Burna Boy bro.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ilibidi sasa hivi ndio ile time ya kutumia ile fursa. Unakufa leo bro. Hauna collab na Jay-Z, hauna collab na P Diddy, hauna collab na Chris Brown, Nicki Minaj, Jennifer Lopez.
Okay.
Sasa na ni watu ambao wapo karibu na wasanii wa Nigeria. Ushakuwa karibu na Burna Boy. Inawezekana kuwa karibu na Rema.
Au sio?
Akakupa connection waye aliweza kufanya ngoma na Nicki Minaj.
Yeah.
Sema sasa ni uelewa wa mtu au labda huwezi kuelewa, labda kuna protocol kubwa huku kwenye muziki. Unajua si familia au mashabiki.
Yes.
Unapokuwa unacheza na Simba na Yanga unawaza kama mamake hivi wai huyu hapa nini hiki kitu amefanya hapa Zizi?
Okay.
Lakini yeye anapokuwa uwanjani anaelewa wapi nini kimetokea. Kwa sasa hata kwenye muziki unakuwa unawaza hii West wachawi au ni nini? Kila siku tunaona mama collab bro, tumeona hapa na Nick DJ Khaled bro.
Yes. Yeah.
Picha zaidi ya 10 huko.
Okay.
Anamposti bana, lakini bana kimya bro.
Kimya.
Tutafika sisi lini huko? Haya, unawaza bana huyo huyo ambaye kamkunjia Khaled kuposti picha huko kwenye page yake, ndo bana huyo huyo ambaye anakuambia East Harmonize ndo namba 1.
Namba moja pale.
Sasa kwa nini bana huyo huyo asimtengenezee angalau collab moja Konde na P Diddy Brown?
Wenda masuala ya management hajakaa.
Management, tunazungumza management.
Pesa yani.
Sasa hapo labda ndo tuseme hivyo, labda pesa. Lakini pesa kama Harmonize ni mgumu sana wa bajeti.
Ni mgumu wa budget.
Ni mgumu wa bajeti.
Harmonize.
Tuongelee ukweli.